Kitu pekee kinachowapa furaha mashabiki wa muziki ama sanaa yoyote ile ni kuona msanii wao anawapa burudani. Sasa kwa wale wapenzi wa filamu, najua huwa mnakuwa na shauku sana kusubiria mwendelezo wa filamu husika, lakini jambo hili halina tofauti sana na sisi tunaopenda kusikiliza muziki ama kutazama muziki. Huwa tunatamani sana kuona wasanii wetu wanazidi kufanya vizuri katika sanaa hii ya muziki. Sasa kwa kulitambua hili, msanii BIN Justin aahidi kuachia hit songs mbili kabla ya mwishoni mwa mwaka huu. Msanii huyu ayo ameyasema kupitia Insta story yake, ambapo aliposti caption iliyoandikwa hivi: "I will dropping hit songs tufunge mwaka." Kwa wale msiomtambua, BIN Justin ni msanii kutoka Afrika anayefanya shughuli zake za muziki huko Georgia, Atlanta, Marekani. Zaidi, huyu ni CEO wa music label inayotambulika kwa jina la Ga Power Production, record label ambayo ina jumla ya wasanii watano mpaka hivi sasa. Yani hapa namzungumzia msanii wa Jizo Keys, Amisi Damo Boy, Stan Young Boy, Azda Boy na BIN Justin mwenyewe. Lakini pia itambulike, imekuwa kawaida kwa msanii BIN Justin kuachia hit song kila ifikapo mwishoni mwa mwaka. E bwana, moja kati ya ngoma zake zilizowahi kutikisa ni pamoja na nyimbo yake ya Yokote, nyimbo iliyomfanya BIN Justin kuweza kujishindia tuzo zinazotambulika kwa jina la Dafesta, na wimbo huo ulishinda kama wimbo bora wa mwaka 2021. Basi kwa wale mashabiki wa BIN Justin, mkae mkao wa kula kwa ajili ya kupokea hit songs za msanii BIN Justin. E bwana, hii ni Ga Power TV. Kwa taarifa nyingine nyingi usisite kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na pale mjini Twitter, lakini yote ikitambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapopandisha video mpya. Mimi naitwa John Justin John Alet, hadi wakati mwingine.